Kwa kuwa mradi huu ni design and build, na bwawa letu sasa ambalo tunalitegemea kwa chanzo limeanza kupungua sana kina chake. Wakati likijengwa ilikuwa ni takriban mita 9 na sasa tope zimeendelea kuongezeka kwa kasi mpaka kufikia mita 6 peke yake. Lakini hata hivyo ukuaji wa mji wa Mugumu ni kasi ni kubwa sana. Awali wakati mradi huu ukidesainiwa miaka ya nyuma sana, mji ulikuwa na watu 7,000 peke yake. Sasa hivi ni takriban watu 50,000. Na tunategemea ukuaji mkubwa sana kwa siku za usoni kwa sababu tunataka kuweka uchumi wetu kuwa wa kitalii zaidi. Eneo la mji wa Mugumu kutakuwa na mahoteli mengi ya kitalii na tayari mengine yamekwisha anza, ikiwepo hoteli ya nyota 5 ya Gurumeti, ambazo hoteli hizi na uendeshaji wa sekta ya kiutalii wa mafanikio utahitaji maji ya uhakika, maji masafi, maji salama. Na hiki ni kitu kimojawapo ambacho kinaweza katukwamisha au kikatufanikisha kwenda kufanikisha ajenda yetu ya kufanya mji huu uchumi wake kutegemea utalii na kuongeza pato kubwa kwa taifa letu. Na pia tunaenda kuwa na ukuaji mkubwa kutokana na hali inavyoonekana sasa hivi. Lakini pia eneo hili la Serengeti, hasa kutokana na idadi ya watu kuongezeka kwa kasi kubwa, tayari tunaona maeneo mengi ambayo vyanzo vya maji ya mto huu vinatokea, kumeendelea kuwa na uharibifu mkubwa sana. Kwa hiyo chanzo hiki si cha uhakika. Lakini pia hata watu watakapoongezeka uwezo ukakipanua kwa wakati huo. Kwa hiyo ushauri wangu na ombi langu kwa serikali, sasa ni vizuri kwa kuwa tumepata fedha hizi, ni vizuri tuka design mradi huu kuchukua maji ziwa Victoria.
Tunamshukuru sana Mheshimiwa Rais, ametenga bilioni 20.8 kwa ajili ya mradi wa miji 28 katika mji wa Mugumu, na tayari mhandisi mshauri akishafika site na tayari wanaendelea na design. Sasa concern kubwa ya Mheshimiwa mbunge, ana wasiwasi na uendelevu wa maji ya bwawa la Manchira. Kwa maelezo ambayo ametoka kutoka afisa bonde na ambayo pia Mheshimiwa mbunge amesema ni kwamba wakati Jotijoti linakamilika kujenga ilikuwa na kina cha maji mita 9, lakini sasa hivi wamepima kuna kina cha maji mita 6, maana yake mita 3 imejaa tope. Sasa hiyo ni concern yake na tumeichukua kwa sababu sisi ni wataalamu na ndio waajiri wetu kwa maana ya chama na serikali kuu. Kwa hiyo nimewaelekeza mainjinia wangu, kuna injinia wa mkoa Bwana Makarukwa, kuna injinia wa mradi wa Rorya Tarime Sirari Bwana Joel, na injinia anayesimamia mradi wa Mugumu Bwana Baugo, wakae na injinia wa wilaya Madiemu wote pamoja na mshauri waangalie sasa alternative zikoje kwa maana ya gharama, kwa maana ya njia zikoje, lakini pia wafikirie baada ya mradi kuisha gharama za uendeshaji zitakuwaje. Lengo la serikali ni kuhakikisha kwamba kila Mtanzania anashiriki katika hii keki ya nchi na kila mwananchi asijione ametelekezwa. Mama ameshatoa maelekezo ifikapo 2025 watu wapate maji mjini 95, zaidi ya 95 na vijijini zaidi ya 85. Kwa mkoa wa Mara, kwa kweli nawashukuru watu wa RUWASA na watu wa mamlaka wote wanashirikiana, kazi inafanyika.